Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu Allahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Mafanikio yetu ya hapa duniani na akhera tunakokwenda yako katika kusikiliza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitekeleza, na kusikiliza makatazo yake na kuachana nayo, na kuishi kwa mujibu wa utaratibu aliotupangia. Yote haya tukiyatekeleza, tutakuwa tumeishi maisha ya ibada, maisha ambayo ndiyo lengo letu la kuletwa kwetu hapa duniani. Allah amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Sikuwaumba majini na watu ila kwa lengo la kuwa waniabudie. Sitaki kwa kuwepo kwao nipate kwao riziki, wala sijatengeneza kuwepo kwao ili wachume wanipatie na mimi chakula. Allah ndiye aliyeumba viumbe akawajalia waishi kwa riziki na akawakadiria kupata riziki zao, na Allah ana nguvu zisizoshindika. Kwa hiyo wasitegemee watu kwa sababu ya umoja wao, maendeleo watakayokuwa wamefikia, elimu kubwa watakayokuwa nayo, wasione wataendelea mpaka kiwango ambacho watampindua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema dhul quwwatil matin, yeye ana nguvu zisizoshindikana, hakuna atakayeweza kumshinda Allah. Kwa hiyo salama yetu na mafanikio ya duniani na akhera yako katika kufuata na kuheshimu utaratibu wa Allah muumba wetu. Ndugu zangu katika imani, katika sura ya 61 aya ya 3 Allah ametuambia kinachompendeza kwetu, na kama tutafahamu kinachompendeza na tukaona sisi iko haja ya kujipendekeza kwake, basi ni kukifanya au kukiendea hicho ambacho Allah kinampendeza.
Kwenye aya ya 3 sura ya 61 Allah amesema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Allah anawapenda watu wanaoipigania dini yake, watu wanaotaka kuweka ule utaratibu wa Allah ndio unaotawala maisha yao. Anawapenda hawa Allah wanaoshikamana pamoja, kuhamasishana katika kuishi kwenye utaratibu wa Allah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema maneno ambayo hamuyatendei haki, hamuyatekelezi, hamuyatekelezei wajibu wake. Yani kama kujitangaza sisi ni Waislamu, tunaamini Allah na tunaamini siku ya malipo. Ni maneno tunasema, lakini kivitendo tuko tofauti. Hatutendi kwa mujibu wa imani ya Allah, wala hatutendi yale ambayo ndiyo matayarisho yetu ya mafanikio ya akhira. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnakuwa na tabia ya kusema maneno vinywani, kwenye vitendo hayaonekani? Kabura maqtan inda Allahi, ni jambo lichukizalo mno mbele ya Allah. Antakulu, nyinyi binadamu kuwa mna maneno mnayasema, ma la tafalun, maneno ambayo hamuyatii kwenye vitendo. Kujinasibishia imani halafu ukaishi nje ya taratibu na nidhamu ya imani ni jambo ambalo Allah anachukia. Kusema umeamini halafu matendo yako yakawa ni sawa sawa na wasioamini ni jambo ambalo Allah analichukia sana. Baada ya onyo hilo ndo akasema inna Allaha yuhibbu alladhina, Allah anawapenda watu ambao yuqatiluna fi sabilihi saffan, wanapigania dini ya Allah wakiwa wameshikamana pamoja. Kaannahum bunyanu marsus, mfano wao ni kama jengo lililofanyiwa finishing vizuri. Kwa hiyo Allah ana jambo lake, wanao uwezo wa kulithamini na kulitunza jambo hilo ni watu wanaojinasibisha na imani, waumini. Kwa hiyo wale ambao watashiriki kulitunza hilo la Allah ndio wapenzi wake. Sasa mtu anayetaka mapenzi, anayetaka kupendwa, hujipendekeza. Kama waumini tunatakiwa tuzingatie vitu viwili, ni vingi lakini muhimu viwili. Cha kwanza ni imani na cha pili ni umoja. Umoja wa waumini, lazima papatikane hiyo imani, halafu wenye hii sifa ya imani wanatakiwa si kwa hiari yao, si kwa mapenzi yao, ni kwa mapenzi ya Mola wao, wanatakiwa lazima wawe wamoja, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya nambari 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na enyi waumini, hizo aya za nyuma huko zilianza kuwahutubia waumini, watu wenye sifa ya imani. Nimenukuu hii moja, lakini ina zilizotangulia nyuma yake, wanasemeshwa waumini. Wa'tasimu bihablillahi jamia, kama waumini shikamaneni na kamba ya Allah kwa umoja wenu, mushirikiane. I'tisam ndo huo umoja. Amri wa'tasimu, ingelitosha hiyo hiyo wa'tasimu bihablillahi, na shikamaneni na kamba ya Allah, lakini kwa kutia mkazo Allah akaweka na katazo baada ya amri, Wala tafarraku, shikamaneni na msije mkaruhusu mfarakano, shikamaneni wala msifarakane. Kwa hiyo waumini ni kama ndugu, waumini ni kama timu, wanafanya kazi pamoja wakiwa wana lengo moja. Watakapokuwa wana farka au furqa ndani yao, vikundi vyenye malengo tofauti, hawawi wamoja tena, itakuwa ni vikundi vyenye mvurugano, na hilo lengo la imani haliwezi kupatikana. Kwa hiyo kaweka amri akaiambatisha na katazo, wakati amri peke yake ingelitosha, maana tabia ya waumini wakiamrishwa jambo wanaamrishika. Kwa hiyo hakutosheka kusema wa'tasimu bihablillahi, shikamaneni na kamba ya Allah. Akaongeza nguvu ya neno hilo kwa kuweka na kitu badala yake, akasema wala tafarraku, wala msifarakane. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye mmoja katumwa wakati ulimwengu ulishavurugika, umeshachafuka. Hata kama kulikuwa kuna vitabu vilivyotangulia, watu walikuwa wameshavipoteza. Hata kama kulikuwa kuna Uislamu wa awali wa mitume waliopita, watu walishaachana nao. Hata kama kulikuwa kuna maagizo ya mitume halali wa Allah, watu walikuwa wameshayapuuza. Kaja wako watu wenye dini, lakini dini zenyewe zilikuwa zimeshaharibiwa tayari, sizo. Kwa hiyo mtume aliwakuta watu katika mifarakano tofauti tofauti, yeye ndo akapewa amri ya kuja kuwaweka katika umoja, akawaunganisha watu waliokuwa wanatofautiana kwa sababu ya kabila zao, kwa sababu ya dini zao, kwa sababu ya mila na tamaduni zao, wakawa wamoja kama ndugu. Ndo aya hii ilivyowaelekeza, wa'tasimu bihablillahi jami'an, nyinyi kwa sifa yenu ya imani mmetoka kwenye vyanzo tofauti, makabila tofauti, mlikuwa na mila na dasturi tofauti. Kwenye hii imani yenu shikamaneni jamian, nyote kwa umoja wenu, wala tafarraku, wala msifarikiane. Kwa hiyo watu waliokuwa maadui kabla ya Uislamu, waliofanyiana mabaya kabla ya Uislamu, ndani ya Uislamu waliambiwa waache mbali tofauti zao, wala wasikumbuke magomvi yao ya zamani wakayaleta katika hii dini ambayo inawapa wao ustaarabu. Wala tafarraku, mkeshakuwa mmeshikamana, hamruhusiwi, hampaswi kufarikiana tena. Wadhkuru, na hebu kumbukeni, idh kuntum aadaa, kumbukeni pale ambapo kabla ya Uislamu ni nyinyi ndio ambao mlikuwa maadui, mlikuwa maadui, hamuivi chungu kimoja. Vita takriban kila mwaka mnapigana, mmefanyiana mabaya. Kumbukeni mlipokuwa kabla ya Uislamu ni maadui, hamuelewani. Faallafa baina qulubikum, Allah kwa kukupeni hii dini akaunganisha baina ya nyoyo zenu, kafanya taalifi alqulub, taalifu alqulub. Faallafa baina qulubikum, Allah ameunganisha baina ya nyoyo zenu zilizokuwa na maoni tofauti, sera tofauti, akaunganisha nyoyo zenu kwenye imani moja, dini moja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndo mkawa kwa neema ya Allah leo ndugu. Nyinyi ni Waislamu, mnataka radhi ya Allah, mnataka kesho mkakae kwenye pepo yake. Kwa hiyo nyinyi ni ndugu. Wa kuntum, na kumbukeni kwamba nyinyi mlikuwa kabla ya Uislamu, kuntum ala shafa hufratin minan nari, mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Pamepigwa mfano kama kuna shimo kubwa lina moto huko chini, hawa watu wako huku juu wanalizunguka, anayezubaa hapo anatumbukia humo ndani. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, mulikuwa nyinyi munazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah kwa kukuleteeni dini Kakuokoeni na kutumbukia shimoni humo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, namna hivi ndivyo ambavyo Allah anakufafanulieni aya zake, la'allakum tahtadun, mupate kuongoka, mtoke katika ujinga mwende katika nuru, elimu, maarifa ya imani, mtoke katika viza vya ujinga na ukafiri muingie kwenye imani. Ndugu zangu katika imani, aya hizi kuanzia 100 mpaka 110 ziliteremka kwa sababu ya tukio fulani Madina. Madina, watu wa Madina wenyeji wake walikuwa ni Waarabu, lakini pamoja na Uarabu walikuwa wana kabila zao nyingi tu tofauti tofauti, na kwa sababu ya maslahi ya dunia, pamoja na kwamba ni Waarabu, waligawiwa na Mayahudi ambao kwa lugha ya kileo ndio waliokuwa wakoloni wa Madina. Waliikalia Mayahudi Madina, idadi yao walikuwa wachache, lakini ndo wakaimiliki takriban ile Arabuni yote kwa sababu ya skills walizokuwa nazo. Wakawa wameshika hatamu za uchumi wa Madina au uchumi wa Waarabu, wameshika hatamu ya nguvu ya kijeshi, walikuwa wao ndio wataalamu wajuzi. Kwa hiyo hawa wajinga kama walivyokuwa wanawaita wenyewe, wakawa wanawadhalilisha, wamewapa shughuli ya ubaguzi, wakawa wanahangaikia tonge yao tu. Uchumi, utawala, jeshi na kila kitu kiko kwa Wayahudi. Maisha ya Wayahudi yakawa yanakwenda vizuri, lakini wamewagombanisha wenyeji. Kama wanavyosema watu wa falsafa, walitumia kanuni ya divide and rule. Wakiwa wengi wanashirikiana, hawa wana maoni mamoja, hawatotawalika, lakini wagawe kwanza, wasielewane, ndipo utakapokuwa na wepesi wa kuwatawala. Kwa hiyo waligawiwa Waarabu, na kwa sababu wako makabila mengi, lakini yalitafutwa makabila yenye watu wengi makubwa ni Ausi na Khazraji. Hawa Wayahudi wakajigawa. Kulikuwa kuna Banu Quraidha, Banu Nadhiri, Banu Qainuqa, ni makabila ya Wayahudi. Wao wakajifanya ni wafadhili wa hizi kabila tofauti za Waarabu. Kwa hiyo Waarabu hawa mfadhili wao ni Myahudi aina fulani, na Waarabu hawa mfadhili wao, muitifaki wao ni Myahudi wa kabila fulani, kwa sababu makabila ya Kiyahudi yako tofauti na makabila ya Kiarabu yako tofauti. Wakawa wamejisikia wale wenyeji wa Madina wamegawika already, kwa sababu na wale wafadhili wao wamegawika. Lakini hawa wafadhili wao lengo lao moja, mgawanyiko wao hauna madhara yoyote kwao, kwa sababu wanajua wanachokifanya. Ila hawa watawaliwa wao tena ndo wakawa wanaingizwa katika ngarambe, hawana amani, ni vita kila mwaka. Kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokana na juhudi za wenyeji wa Madina wenyewe. Walikuwepo watu wenye akili, yanawaudhi yale yaliyokuwa yanawasibu, lakini hawakuwa na uwezo wa kuyatatua, na walionyesha juhudi kwa kipindi kirefu kutafuta mtu atakayekuwa na uwezo wa kuwasaidia kutatua kero hii, mpaka waliposikia kuna mtu Maka anahubiri hili na hili na hili, lakini haelewani na watu wake, wanamfanyia uadui na wanampinga. Wakafanya juhudi za maksudi wale watu wenye akili katika kabila zote, Ausi walikuwepo, Khazraji walikuwepo, na kabila nyingine za Waarabu wa Madina. Wakaja Maka kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamuelezea shida yao na wakamwambia, hapa wanapokusumbua jamaa zako, tunakuomba uhame, uhamie kwetu. Mtu kama wewe kule kwetu tunamhitajia sana kwa wakati huu, kwa hiyo njoo kwetu, tutakulinda, tutakuenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafanya nao makubaliano na wakakubaliana katika zile bai'a mbili. Kuna bai'a zinaitwa bai'atul aqabati ula na bai'atul aqabati thani.
Wenyewe watu wa Madina wamekuja kwa Mtume wakamuomba aende Madina. Walijua watanufaika na skills alizonazo na wataondosha kero zao za muda mrefu. Kwa hivyo Mtume baada ya kupata amri ya Allah alihama Maka akahamia Madina. Na alipofika Madina, alichokifanya kwanza ni kuwaunganisha wenyeji wa Madina, na akawaambia, nyinyi sasa ni ndugu kwenye imani yenu hii, nyote ni waja wa Allah na nyote mnatokana na Adam. Kwa hiyo tofauti zenu za zamani mnazizika hapa, tunafungua ukurasa mpya. Wakakubaliana naye. Ugomvi kati ya wenyeji wenyewe kwa wenyewe ukawa umeondoka. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia makubaliano na Wayahudi. Hawakutaka kumkubali kuwa yeye ni mtume, na kwa maana hiyo hawakuwa tayari kumfuata. Lakini alitia nao makubaliano kwa sababu yeye keshakuwa na nguvu, ana majority pale Madina. Akatia nao makubaliano, nyinyi hapa ni kwenu na sisi ni kwetu, hawa wenyeji ni kwao na nyinyi Wayahudi ni kwenu. Tunakubaliana kwamba sisi Madina ni nchi yetu, ni eneo letu. Kwa hiyo tuungane kwa kheri na shari, kwa amani na vita, kwa dhiki na wasaa, tulinde nchi yetu pamoja. Kwa hiyo alitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallama muongozo ambao kama kwa lugha zetu za sasa za kisiasa ni katiba ya kuiendeshea Madina. Wakasaini Mayahudi, wakasaini viongozi wale wa makabila makubwa makubwa na wadogo wadogo wote wakatoa bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ni raia wazawa wa nchi hii, tuna maslahi yetu hapa, lakini tuna maadui zetu, tushirikiane pamoja. Utakapokabili uadui, tulinde Madina yetu pamoja, na katika faraja tutaishi pamoja kama ndugu. Halazimishwi mtu kusilimu, kila mmoja abaki na imani yake, lakini uzalendo ni kitu muhimu. Kwa hiyo makubaliano haya, na kwa sababu yalikuwa yanaheshimiwa, yalileta faida, Madina ikang'ara, ndio ikaitwa Madinatul Munawwara. Kuna siku katika masiku kapita Myahudi kwenye kikao kimoja, lugha zenu za mjini mnaita kijiwe, watu ambapo jioni hukaa wakazungumza. Alipopita Myahudi akawakuta wako watu mchanganyiko pale, lakini katika mchanganyiko huo kuna watu mahasimu, wale waliowagombanisha zamani. Ausi walikuwepo, Khazraji walikuwepo na baina ya baadhi ya watu wengine Muhajirin na watu wa kabila nyingine. Lakini interest ya huyu Yahudi ilikuwa ni kuona Aus na Khazraji leo wamekaa pale wanaongea wakacheka. Huyu Myahudi akasema, sisi tuna nini katika Madina hii ikiwa hawa watu wamefikia hatua hii ya kuongea wakacheka wakaelewana? Hakupenda yule Myahudi. Alipoondoka pale, kasogea mbele, akakutana na kijana mdogo wa Kiyahudi Baligh, akamtuma kazi, kwa sababu hiyo kazi yeye kaona hafanani nayo kuifanya. Akatafuta mtoto mdogo Baligh, akamwambia njoo nikupe kazi. Kwa hiyo Yahudi akamtumikia Yahudi mwenziwe, akasikiliza kazi aliyopewa, akaambiwa njoo, nenda kwenye kile kikao. Ukifika pale, hebu mvute mtu mmoja wa kabila la Ausi, kaa naye pembeni, umkumbushe matukio ya mwaka fulani. Huo mwaka ni kwamba ulikuwa wa vita, vita ambavyo walipigana kabila yao wao Ausi ikaathirika, kama mnavyojua habari za ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe, wanafanyiana mambo mabaya, mauaji ya ajabu, tocha mpaka za hao maiti, ubakaji wa wanawake na mambo mengine ya uharibifu wa mali. Kwa hiyo mwaka huo Ausi walipigika zaidi, walipigwa na watu wao wenzao Khazraj. Kwa hiyo kamwambia mwite mtu mmoja wa Ausi umkumbushe tukio la mwaka fulani. Huo mwaka ni kwamba wao Ausi walipigika vibaya na wale wapiga ni Khazraj. Halafu mwachie arudi kikaoni, mwite na mtu mwingine wa Khazraji umkumbushe tukio la mwaka fulani, mwaka mwingine, mwaka ambao na wao walifanyiwa vibaya. Ni kitu kidogo ukikiona, lakini hawa jamaa ni wataalamu wa kucheza na saikolojia za watu.
Yule kijana wa Kiyahudi kaenda kufanya kama alivyotumwa, kamwita mtu wa Ausi, akamkumbusha tukio la mwaka ambao wao waliathirika na vita vya wenyewe kwa wenyewe, alafu akamwachia akarudi kikaoni. Akamwita na mtu wa Khazraji, akamkumbusha tukio lililotokea kwenye mwaka ambao na wao walidhurika na vita vya wenyewe kwa wenyewe, akamwachia akarudi kikaoni. Kazi yake yeye ikawa imekwisha, yule kijana akaondoka. Waliporudi wale watu wawili, kikao kikabadilika, kwa sababu nyoyo za wale watu wawili zishakorogwa tayari, wamekumbushwa madonda. Wengine wanasema walifukulishwa makaburi, nyoyo zao zikatibuka. Kwa hiyo maongezi kwenye kikao kile yakaanza kubadilika na wakawa ni wenye kugeukiana sasa, kila mmoja anaghadhibika na mwenzake. Kwa hiyo hawakuongea tena maneno mazuri kwa raha. Haja ya Myahudi ikawa ishatimia. Kilichozaliwa hapo, walikoromeana, wakatukanana, wakaleteana maneno mabaya kwa sababu wamekumbushwa matukio ya zamani. Maana kuna watu mabingwa wanaweza akakujia akaambia na kuona hodari, we ndo wakukaa na fulani hivi mlivyokaa, ushasahau alichokufanyia, kakufanyia kadha kadha kadha. Yanakuja yale mambo kichwani, kweli unachafukwa na roho. Kwa hiyo maneno machache yakaharibu kikao cha watu waliokuwa wanaelewana. Na kilichojiri baada ya hapo, Waarabu wale wakaanza kusema asilah, asilah, leteni silaha yangu, wewe kijana fulani nipe silaha yangu. Maana silaha walikuwa wanatembea nazo, panga zao, lakini katika ule wakati wa amani mtu anathubutu kuiweka pembeni. Walikuwa wako vizuri, wakaanza kushikiana silaha sasa, tayari wamwagane damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali nao, akashuka Jibrili akaja akamwambia, watu wako sasa hivi watamwagana damu, fika haraka ukadiriki hiyo hali kabla madhara hayajatokea. Mtume akaja haraka akawakuta watu washageukiana tayari. Alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, nyie mnalinganiana ulinganiaji wa kijahilia, mnayarejesha yale mambo ya zamani wakati mimi bado ni hai, niko mbele yenu. Wakajisikia wamefanya kosa, wakalia machozi, halafu wakakumbatiana, wakamuomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu baada ya kupatanishwa wakajua chanzo cha kilichotokea, maana Mtume alishawaambia haya zamani yapiteni, yaacheni. Na aya nyingi tu zimeshuka kuwafundisha watu wakiwa Madina. Allah kawaambia, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, musije mkaingia kwenye makosa kwa sababu ya kuzingatia magomvi yenu na watu ya zamani, msifanye uadilifu nao. Kwenye Uislamu kunatakiwa uadilifu, insafu, haki. Kwa hiyo yote walikuwa wanayaelewa, lakini kwa sababu tu walichokonolewa nyoyo zao wakayakumbuka ya zamani, walibadilika na wakataka kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo pale walipatana na wakaondoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakarejesha hali yao ya amani. Ndo zikashuka hizi aya kuanzia aya ya 100 inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Enyi waumini, mkiwasikiliza hawa, mkiwatii, taa maana yake ni kusikiliza maagizo au maneno ya mtu. In tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, mkiwatii hawa tapo la watu waliopewa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni baada ya hii imani yenu kwenye ukafiri. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa: albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ndugu zangu katika imani, somo tunalojifunza katika aya hizi, tunatakiwa kama Waislamu kwanza tuishi maisha ya imani, maisha ya dini, ili tunayoyafanya yawe ni ibada. Unaweza ukafanya jambo na mwenzako akafanya lile lile, lakini mwenzako kalifanya kwa misingi ya imani, likawa regarded ni ibada, akadhaminiwa malipo kazi yake. Wewe usipolifanya kwa misingi na taratibu za imani, halihesabiwi kuwa ni ibada. Kwa hiyo hupati malipo kwa ulichofanya. Kwanza hiyo, tufanye mambo yetu kwa mujibu wa misingi ya imani ya dini, ndo yatakuwa ni ibada na Allah atalipa. Allah katuandalia siku ya malipo, anakwenda kuwalipa waliomwabudu yeye. Ukifanya mambo yako nje ya taratibu za ibada, unapoteza wakati wako bure, na siku utakayohitaji utakuwa unaambiwa huna cha kulipwa. Mambo yako yote yamepotea bure, umefanya nje ya utaratibu, yamekiuka kanuni, hayana thamani, hulipo. La pili, kama waumini tunatakiwa tuishi katika maisha yetu ya jamii ya waumini tukiwa wamoja. Tukifanya kila mtu na lake, formula zikatofautiana, pia tunajivurugia mambo kwenye maisha yetu ya hapa awali na tunakokwenda vile vile. Tunatakiwa kuheshimu maagizo, na si kuyaheshimu tu, bali kuishi katika kuyafanyia kazi. Sisi ni waumini, ni Waislamu, na Allah ametuagiza katika Qur'ani kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi waumini, ingieni kwenye Uislamu totally. Msiseme baadhi ya mambo tutayafanya Kiislamu, baadhi ya mambo si lazima tuyafanye Kiislamu, tutayafanya kwa taratibu zilizopo kama wanavyofanya wengine. Udkhulu fi silmi kafatan, ingieni kwenye Uislamu jumla jumla. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Nyayo za shaitani, shaitani hatumuoni kwamba kakanyaga hapa, kakanyaga hapa, kakanyaga hapa, lakini kuna mambo moja kwa moja mwenye kuyatenda huonekana anayafanya kwa mujibu wa imani ya dini, anafata maagizo ya Mtume, maagizo ya aya ambayo ni maneno ya Allah, maagizo ya uzoefu kwa watu wema. Na kuna mengine moja kwa moja tunasema huyu mtu anayafanya mambo yake kwa mujibu wa mila ya jadi ya kwao, anayafanya kikabila, anayafanya kisiasa, anayafanya kihivi, yako nje na utaratibu wa dini. Hasa yeye mwenyewe anaweza akaitwa Muislamu au muumini, lakini anachokifanya kiko out of procedure, hakifuati taratibu. Anachokifanya hakiwi cha kiimani na hakina faida. Kwa hiyo aya inatuambia ukiwa Muislamu uwe Muislamu jumla, Mila yako, utamaduni wako, amali zako, maneno yako, matendo yako yawe yanakubaliana na muongozo wa Allah kwenye kitabu chake na muongozo wa mtume aliyemtuma, kama alivyosimamia yeye maisha ya mwenendo wa jamii kwa ujumla. Tusipoishi hivyo, tutabaki ni Waislamu kwa majina yetu, lakini tunayoyafanya hayatakuwa na maana hapa wala tunakokwenda. Kwa hiyo tujihurumie nafsi zetu kama Allah alivyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi waumini, hebu jipendeni, jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu. Anfusakum ni kwamba kila mmoja amind nafsi yake mwenyewe, ajiweke katika upande salama, safe side. Halafu ahlikum, wewe na wanaokulazimu, wazee wako, mkeo, watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, jitahidi tupigane kampeni, tufanye mambo kwa mujibu wa utaratibu wa dini. Si la mtu mmoja, hilo ni jukumu la umma mzima, na ndio maana tukaambiwa tushikamane wala tusifarakane. Kwa hiyo kila mmoja anayejijua ana kwao, ana watu wake, awe anafanya ukaguzi, ajikague mwenyewe, awakague na watu wake, wako sawa kwenye utaratibu. Tukifanya hivyo tutapata faida ya miji yote miwili tunayoishi, mji huu wa muda wa duniani na mji wa kudumu wa akhera. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma sallim al-hujjaj wal-ummara ila baytika al-haram والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف، وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.